Shika hekima 10 kuhusu pesa. Kwanza, pesa sio kila kitu, lakini kila kitu ni pesa. Namaanisha kwamba dunia imezungukwa na rasilimali za kila aina, ambazo ukichambua kila mojawapo kwa hekima, unaweza kupata kipato kutokana nacho. Ni swala la muda na kujitolea tu. Pili, kwamba pesa sio kila kitu, sawa sikatai, lakini hakikisha unazipata kwanza ndio uongee upuzi huo. Alisema Warren Buffett. Hoja kama hii ni maarufu sana katika jamii za watu wenye uzembe kupindukia. Yaani mtu anajifariji kwamba pesa sio kila kitu, ili apate udhuru wa kuzembea katika utafutaji. Epukana sana na falsafa kama hizo ili ujitume, kwa sababu maisha ni kutafuta. Tatu, kwenye ndoa nyingi za kisasa pesa zinapoisha, umaskini unapobisha hodi, upendo unapopita dirishani, utamsikia kabisa mkeo uliyedhani anakupenda sana akikwambia siku moja unapokuja nyumbani mikono mitupu, leo umekuja bila pesa alafu wasema wanipenda. Tayala mapenzi tushibe. Fahamu mabadiliko haya. Usiseme kwamba mkeo alikupenda kwa ajili ya pesa. La, ni maisha yenyewe yametufikisha hapo. Nne, ukosefu wa pesa na urafiki siku hizi havipatani. Masuala ya kufai kwa dhiki ndiye rafiki tumeyapuuza sana. Wengi siku hizi tunao marafiki ambao tunajua kabisa tukifilisika hatutawaona wala kuwasikia tena. Lakini bado kwa unyonge wetu tunawaita marafiki. Tano, tengeneza connection na watu badala ya urafiki. Urafiki unaweza kukubomolea biashara nyingi kwa kauli kama, wewe ni rafiki yangu, nipe unga nitakulipa tu. Alafu kesho akipata hela na kwenda kwa muuzaji asiyemjua ili akwepe kukulipa salio. Connection wako ni mtu muhimu kuliko rafiki yako kwa sababu huyu hamjazoeana vibaya. Ni watu ambao mkipatana huwa mnabadilishana namba kwa ajili ya kufaana siku mkihitajiana kibiashara, wala sio kirafiki. Connection wako ni mtu ambaye kama sio mahitaji ya kibiashara au kitaaluma hamwezi kuwasiliana wala kupatana. Sita, umaskini ndio humfanya mtu kuonekana kama ambaye hana akili. Hata kwenye vikao vya familia, iwapo huna pesa na utake kunyosha mkono kutaka kuchangia, unaweza kuzuiwa kwa watu kudhani kwamba unataka kuleta fujo. Saba, mbali na umuhimu wa tumbi nzima wa pesa, Mwenyezi Mungu hakuziumba alipoumba dunia. Hapana mtu anayejiuliza ni kwa nini. Hii ina maana kwamba hata wewe unaweza kuishi bila pesa kama walivyoishi Adamu na Hawa. Namaanisha hivi, iwapo pesa zingekuwa na uwezo wa kuwakilisha kila kitu, Mwenyezi Mungu angeziumba kisha asiumbe vitu vyote vinavyonunuliwa kwa pesa. Lengo la kila mtu siku zote sio pesa, bali vitu vinavyoweza kuvipata kwa pesa. Lengo sio kuwa tajiri wa kutupwa. Lengo ni kupata uhuru utokanao na kukuwa mtumwa wa mahitaji ya mambo ya kimsingi. Kwa sababu hii, jitahidi upunguze kuabudu pesa. Nane, katika maisha, tafuta kazi au taaluma uipendayo unayoweza kuitumikia hata bila malipo kwa sababu unaburudika uifanyapo. Hii ndiyo njia bora zaidi ya kupata matokeo bora kazini na kuendeleza uchumi wa taifa. Kazi za kujilazimisha kwa ajili ya tonge kubwa ni hatari, kwa sababu mshahara ukichelewa au uje mapema kidogo, pana hatari kubwa sana ya kuharibika kwa kazi. Unapofanya kazi unayoipenda, furaha yako inakuja kutokana na matamanio ya kufanya kazi bora. Hela wakati huu zinakuja kama viziada, au kwa kimombo tunasema byproducts ya utendakazi wako mzuri. Tisa, laiti kama miti zingetengeza pesa badala ya matunda, wadada wengi wa kisasa wangeolewa na nyani. Samahani kwa kauli hiyo kwa sababu inakwaza roho. Ila ninachomaanisha ni kwamba vijana wengi siku hizi wanaoa kwa sababu wanataka pesa. Wanatumia pesa kama chambo cha kunasia mapenzi. Hapo ndipo matatizo ya ndoa yanapoanzia. Kabla sijataja hoja ya 10 na ya mwisho, naomba utusapoti kwa kupiga subscribe na ushiriki kiungo. Hii ni LUFAFRIKA Media. Hoja ya 10 na ya mwisho. Katika kila shughuli inayohusu pesa, mtangulize muumba wako. Ukosefu wa pesa unaweza kufanya ukafa bure, lakini pia ukiwa una pesa zinaweza kukuangamiza.
Sio lazima uwe mtumizi mbaya, kwa mfano wapenda anasa na walevi. La, hata ikiwa unajua namna ya kutumia pesa zako vizuri zaidi. Bila Mungu, pesa zinaweza zisikufae. Unaweza kutapeliwa na wezi wa kimtandao wa hela. Unaweza pia ukapanga safari ya mbali ukaangamia kwa ajali. Unaweza kuanzisha biashara kubwa ukaangamia ukafilisika. Unaweza kuwalisha maskini wakapata nguvu wakakupiga ufe. Mtangulize na umtumikie Mwenyezi Mungu ili akuepushe na haya. Hata asipokuepusha, akae nawe katika hali kama hizi. Jina langu ni Green Mutoro katika LUFAFRIKA Media. Mwandishi wako akiwa ni Bwana Levi wa Upundi.